Sasa nataka nizungumze ujumbe, lakini kabla sijazungumza huo ujumbe, acha tuombe. Kwa hiyo simama tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Siku hii umeifanya kama ambavyo umekuwa ukizifanya siku zingine, lakini jina lako libarikiwe kwa sababu tuko katika kipindi cha mwezi ambao tumekuwa na maombi maalum tangu tulipoanza siku ya kwanza ya mwezi wa 9 mpaka tunapofikia leo siku ya 27 na siku tatu kabla tujamaliza mwezi huu. Tunayo mambo ambayo bado tunayaleta madhabahuni, ambayo ni imani yetu ya kwamba kila atakachokileta madhabahuni, kila atakachokileta kwenye kiti cha enzi, kila atakachokileta kwenye maombi kinapata majibu ya ajabu, kinapata usikivu wa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na Bwana, ukasikie kila dua, ukasikie kila sala, ukasikie kila hitaji ambalo tunalo mbele zako kwa jina la Yesu. Tunaomba e Bwana ya kwamba baada ya mwezi huu miujiza iwe dhahiri, maajabu yawe dhahiri, ishara ziwe dhahiri, mafanikio yawe dhahiri, baraka ziwe dhahiri, zisiwe tena bado ziko rohoni, lakini sasa zitufikie katika mwili, zitufikie kwenye mikono yetu, zitufikie kwenye familia zetu, zitufikie kwenye maisha yetu. Tunakataa hizi baraka kuendelea kubaki rohoni na tunazihamisha kuja katika mwili, kuja katika uhalisia, kuja katika muonekano, ili tuweze kuzitumia kwa jina la Yesu Kristo. Baraka zisibaki katika ndoto, baraka zisibaki katika maono, baraka zisibaki katika fikra, baraka zisibaki katika mipango, baraka zije katika hali halisi kwa jina la Yesu Kristo. Kila walioliona watu wa Mungu katika roho likatimie, lile jema walioliona likatimie, waliojiona wamevaa shera likatimie, waliojiona wapo katika kazi likatimie, waliojiona wapo katika huduma likatimie, waliojiona wamepata watoto likatimie, waliojiona wameingia katika ndoa likatimie, waliojiona kwamba wamepandishwa juu sana kihuduma likatimie, waliojiona wamepona likatimie, waliojiona wamekombolewa likatimie, waliojiona na kupata ahadi nyingi za Mungu, leo ni siku ya utimilifu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, liangalie neno lako juu ya watu wako uliosema nao, kwamba ulisema nao kupitia neno la Mungu, ulisema nao kupitia ndoto ama maono, ulisema nao kupitia ujumbe ama maombi, ulisema nao kupitia unabii. Bwana, naomba siku ya leo ukatumize kwa jina la Yesu Kristo. Kila tuliloomba likatimie, kila tulipoita tukajibiwe. Na Bwana, tunakwenda kwenye furaha ya ajabu. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Mwambie jirani yako uliyoomba yanakwenda kutimia. Naomba ukae. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua, kitabu cha Yoshua. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yoshua sura ya 14. Yoshua sura ya 14. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Lakini acha nisome kuanzia mstari wa 6. Niacha kuanzia mstari wa kwanza. Nisome kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 14. Yoshua sura ya 14, tutasoma mstari wa 6 hadi mstari wa 14. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Caleb mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu. Hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea. Sema amina. Napenda sana Lugha anayoitumia Caleb. Unajua Caleb na Yoshua walitumwa pamoja, lakini hatimaye Yoshua akawa kiongozi wa taifa na Caleb akaendelea kuwa kiongozi wa lile kabila la Yuda katika zile kabila 12. Jinsi anavyopresent, jinsi anavyoeleza kwa Yoshua, anamweleza kwa kumwambia kwanza, unakumbuka, lakini amwambii tulitumwa wote. Anamwambia unakumbuka, lakini amwambii tulikwenda wote, kwa sababu anajua tayari nafasi alionayo Yoshua si ya kuanza kumwambia tulikwenda wote, tulianza wote na kutafuta kumtupia lawama, sio. Lakini katika watu waliokwenda kupeleleza wale 12, Yoshua alikuwemo. Na katika watu waliorudi na habari njema walikuwa ni wao wawili, Yoshua pamoja na Caleb. Lakini Caleb hataki kujifanya kama anamjua sana Yoshua. Mwambie jirani yako usijifanye unamjua sana. Mwambie mwingine acha kujifanya unamjua jua sana. Unajua kuna wakati ambapo tunakosa vitu kwa watu kwa kujifanya wajuaji. Ah, yule fulani mimi namjua sana. Baki hivyo hivyo unamjua sana. Na mwenzako ameshika kijiti, mwenzako ameshika mpini, mwenzako amekalia kiti cha mamlaka, wewe unabaki namjua sana, namjua sana, utabaki na namjua sana. Caleb anakwenda kwa Yoshua kama kwa mtu ambaye hajakuwa naye. Rika lao lilikuwa moja. Walikuwa ni vijana wa rika moja. Lakini mwenzake kapewa nafasi. Haendi kwa utovu wa nidhamu na kumwambia Yoshua, sikiliza bwana, hiyo nafasi ningepewa mimi kama sio wewe. Kama alivyosema Adonia ikamgharimu kifo. Adonia akaenda kwa ndugu yake Suleiman akasema, unajua Mungu amekupa, anamwambia mama yake Suleiman, unajua Mungu amempa nafasi ndugu yangu wakati nafasi ilikuwa yangu. Maneno maneno mengi, hatimaye ikamgharimu kuuawa. Mwambie jirani yako acha machino. Kuna watu wana machino sana. Machino nyingi. Namjua alipokuwa na baiskeli, namjua alipokuwa anauza mikate, namjua alipokuwa anakula mlenda, namjua. Unamjua nani? Wewe unamjua nani? Mimi namjua sana yule mtu. Unamjua nani? Nenda kwa watu ambao Mungu amewainua kwa heshima. Hata kama mnazaliwa nyumba moja, hata kama mnazaliwa tumbo moja, acha madharau. Mwambie jirani yako acha madharau wewe. Acha kebei. Namkumbuka mtu mmoja, nafikiri ufahamu wake mdogo. Anapoongea ongea na watu ambao anawajua jua, anachukulia poa, kumbe ajui wale watu wana mamlaka. Na namuombea hivyo, namuombea wasije wakamgeuka, maana siku anaweza kumgeuka. Akamwambia achana sisi, usilete machino. Ndugu yako akiinuliwa, mpe heshima yake ya kuinuliwa. Mke wako akiinuliwa, mpe heshima kwamba Mungu amemuinua mke wangu amekuwa mbunge, Mungu amemuinua mume wako amekuwa mbunge, Mungu amemuinua sijui nani kuwa diwani. Mpe heshima. Sio unakwenda pale mkavu mkavu. Vipi my sister? Upo? Eh? Nakwambia anaweza kunyoa nywele bila maji. Caleb anamuendea Yoshua kwa heshima zote. Unajua katika hali ya kawaida Caleb alikuwa jasiri kuliko Yoshua. Kwa sababu Yoshua jina lake alikuwa anaitwa Hoshea. Hoshea maana yake woga. Ndio maana Musa akambadilisha akasema aitwe Yoshua, maana yake Mwokozi au Redeemer. Kuna majina mengine yamebeba tabia zenu. Kwa hiyo lazima sometime uchunguze jina lako. Mimi sijui maana ya jina lako, lakini kuna watu wanaitwa kina Felista, kuna watu sio wanaitwa kina, maana kwenye kufeli hapa nao kuna Fele, Felista, jina lako lina maana gani?
Happiness.
Happiness. Kwa lugha gani? Maana yake Kizungu happiness ndio happiness au joy. Hiyo lugha gani? Kie.
No, hiyo ni English lakini imetoka kwenye Kiitaliano.
Ah, sasa hiyo sio Kiingereza. Hiyo sio Kiingereza. Hiyo ni Kiitaliano. Bwana asifiwe. Ngoja nitafute jina lingine.
Jina lingine Margaret, nalo lina maana gani? Sasa tutoke huko, lakini kuna majina yamebeba maana za watu, na wakati mwingine heri libebe maana njema kwa sababu litakubeba. Sasa likibeba maana mbaya ni hatari. Unajua jina la Peresi, Peresi maana yake ni mtu wa nguvu, yaani hajui kutumia ustaarabu. Biblia inasema kama kisu hakikati ndio inatakiwa utumie nini? Nguvu. Lakini anasema ni vyema kutumia hekima zaidi kuliko kutumia nguvu. Lakini Peresi akataka kumzidi Zera, maana yake ni nguvu. Sasa nguvu ya kufanya nini ndio hatari iko hapa. Unaweza kuwa na nguvu lakini unazitumia vibaya. Kama mwanangu anaitwa Dunamis. Dunamis ina tafsiri kama 60, lakini mojawapo ni baruti, mlipuko, dynamic, yani mtu ambaye aggressive. Na tunaanza kuona juzi nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja Arusha, nikasema naanza kupata wasiwasi, ni kama inabidi nibadilishe hili jina. Namuona she is very dynamic, aggressive. Hajatimiza miaka 2 lakini anaweza akashindana na mtu wa miaka 5 6. Sasa tunazidi kulichunguza kwamba maana ile dunamis ni ile nguvu ya Pentecost. Sasa ile nguvu iliambatana na mlipuko. Watu walinena kwa lugha, watu walijaa roho. Sasa nawaza atakuja kuwa mhubiri wa namna gani na kusanyasanya watu na kuweka ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tunawaza, nataka kusema Yoshua aliitwa Hoshea, lakini akabadilishwa kwa sababu maana lile jina alikuwa zuri, kama ilivyotokea kwa Simoni Petro. Sasa Kalebu anakwenda kwa Yoshua ambaye walitembea pamoja, kwa sababu katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 anayeonekana alisimama mbele za Musa na kuwatuliza watu walikuwa ni Caleb, sio Yoshua. Lakini Mungu alijua kwamba Yoshua anafaa kwa kuliongoza taifa, na akampa nafasi, na msaidizi wake ni Kalebu mwana wa Yefune, ambaye pia anatokea ukoo wenye nguvu sana, ukoo wa Yuda. Lakini pamoja na ukoo kuwa na nguvu na heshima kubwa, bado Caleb alikuja kwa Yoshua kwa heshima na taadhima. Sema heshima na taadhima. Kwa hiyo Mungu anapomuinua ndugu yako mpe heshima. Sema amina. Na ukigundua umeinuliwa, ndugu zako wanakuletea madharau, wapotezee. Mwambie jirani yako wapotezee. Usientertain mandugu ambao wanaleta madharau, ambao hawakupi heshima wanaostahili. Wapotezee. Lakini kama wanakupa heshima unayostahili, sawa sawa na Bwana alivyokuinua, wewe nawe wape heshima wanavyostahili ya unyenyekevu wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika mstari wa 7, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma, asemi alipotutuma, kwa sababu walikuwa wote. Anasema alipofanya nini? Angeweza kusema alipotutuma, yani aweke kumbukumbu sawa, lakini anasema aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kupeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nalimfuata Bwana. Mwambie mtu fulani, mimi nitamfuata Bwana. Unajua wakati mwingine ndugu zako ulioanza nao kwenye wokovu wanaweza kumwacha Bwana. Unaweza kuwa ni mke na mume mmeokoka, afu mmoja anaanza kumwacha Bwana kidogo kidogo. Inaweza kuwa familia nzima wameokoka, alafu mmoja anaanza kumwacha Bwana. Usimfuate mtu anayemwacha Bwana. Hata kama wakiwa wengi, acha waende. Caleb anachosema, ndugu zangu walimwacha Bwana walikuwa 10. Kama ingepigwa kura ungesema wengi wape, lakini Caleb hakuwafuata watu wanayemwacha Bwana. Mwambie jirani yako, sitawafuata watu wanayemwacha Bwana. Usikubali. Nasema usikubali. Watu wanayemwacha Bwana, achana nao, waangamie na maovu yao. Wewe usiseme unajua mchungaji siku hizi siji, Kwa sababu yule mamangu aje kanisani, kwa sababu yule kakaangu aje kanisani, kwa sababu yule mume aje kanisani, kwa sababu yule dada aje kanisani, achana naye. Anasema ndugu zangu walimwacha Bwana, lakini mimi nilimfuata Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iwe ni mzazi anamwacha Bwana, wewe mtoto mfuate Bwana. Iwe ni mtoto anamwacha Bwana, wewe mzazi mfuate Bwana. Sema amina. Sema amina. Usikubali kuchukuliwa na upepo wowote wa wanaomwacha Bwana. Narudia mstari wa 8, anasema lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nalimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo, akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imeikanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali sura ya 20, wanaipenda hiyo. Inasema mwenye haki anapokwenda katika unyofu wake, watoto wake wanabarikiwa baada yake. Musa wakati anamwahidi Caleb kwa ajili ya baraka, sio baraka itakayoishia kwa Caleb, lakini baraka ambayo itakwenda kwa vizazi vyake vyote. Musa akatumia neno milele, yani kwa muda mrefu. Ndio maana unapoishi maisha ya kiroho, unapoishi maisha ya Kikristo, achana roho binafsi kujiangalia wewe. Wakati mwingine maisha haya yanakuweka katika hali ya utakatifu sana, uchaji wa Mungu sana. Kaa katika hiyo hali, kwa sababu sio kwa faida yako tu, lakini pia ni kwa faida ya wale watakaofuata baadaye. Ndio maana ni muhimu sana kukaa kwa Mungu kwa umakini wote, hasa watu ambao mmeshaanza kupata watoto, wengine mna wajukuu. Hili sio swala la mama. Ikigeuzwa baraka ikawa laana, inafuata pia kizazi. Sasa usiruhusu baraka yako igeuke kuwa laana. Ishike ile baraka kwa vizazi vyako vyote, ili kwamba hata vizazi vitakapokuja ambavyo hutaviona kwa macho ya mwili, labda utaviona wakati huko mbinguni na uangalia duniani kwamba wajukuu zako, watukuu zako wanazidi kuzaliana, unapata nafasi ya kumtukuza Mungu. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema mstari wa 9, tumesoma mstari wa 10. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo. Hesabu tangu ulipomwamini Bwana ni miaka mingapi? Usihesabu 45 ya Caleb, hesabu ya kwako, kama ni 5, kama ni 10. Siku tu ulipomwamini Bwana, ahadi zote za Bwana zinakuhusu hata kama ulikuwa uzijui. Umeelewa? Siku tu ulipompokea Yesu kumfanya kuwa Bwana Mwokozi kwenye maisha yako, ahadi zote za Biblia zinakuhusu, ya kwamba utakuwa kichwa au utakuwa mkia, aidha unajua au hujui, ya kwamba utakuwa juu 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 tu, aidha unajua au hujui, ya kwamba kila silaha itakayojaribiwa juu yako haitafanikiwa, kwamba unajua au hujui, ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo, iwapo unajua ama hujui. Ahadi zote za Biblia tangu ulipomwamini Yesu zinakuhusu wewe. Sema amina. Sema amina. Kalebu alipewa tu ahadi moja tu, tena kutoka kwenye kinywa cha Musa, akaambiwa ardhi uliyokanyaga itakuwa yako milele, na sio yako na ya uzao wako mpaka milele. Na siku Musa anamwambia hivyo Kalebu, bado Musa yuko hai. Na Kalebu wakati alikuwa kijana wa miaka 40 tu. Mwambie jirani yako, usianze kuchachatika kwa hivyo miaka 40 ulivyo navyo. Mwenyewe kuna watu wanachachatika. Leo unajua mchungaji, sasa na miaka 40, sina nyumba, sina gari. Usichachatike. Mwambie tena usichachatike. Kalebu hakuchachatika kumwambia Musa, sasa Musa, mbona kama inakuwa hali, si unikabidhi tu leo leo? Si unipe. Unaniahidi tena miaka 40 hii, unafikiri itaishi miaka mingapi? Kalebu akatulia.
Mpaka siku anakuja kusimama tena kwa Yoshua, maandiko yanasema na miaka 85. Mwambie jirani yako hata uzeeni unaweza kufanikiwa. Shida ya watu wengi wanakata tamaa ndani. Kwa nje unaona kama vile bado wako vizuri, lakini ndani walishakata tamaa ya kwamba sasa na miaka 60 na miaka 65, hapa tena kupata hiki ni shida, hapa tu mimi nisubirie tu kupumzika, nimsubirie Bwana. Kalebu akiwa na miaka 85, ambao leo hii watu wenye miaka 85 ni wachache sana. Biblia inasema wakati ule Musa niliposimama mbele zake nilikuwa na miaka 40. Miaka 40. Angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo imepata miaka 80 na umri wa miaka 85 umri wangu. Sema amina. Sema amina. Kalebu hakuwa na wasiwasi, hakuwa na pressure, kwa sababu alijua kuna mambo mengi lazima kwanza yafanyike. Unajua kuna wakati lazima usomeshe watoto. Watu wasikuingizie tu mawazo, jenga nyumba, jenga nyumba. Sikiza nikwambie, unaweza ukajenga nyumba ambayo baada ya wewe kufa watoto wako wanaiuza baada ya mwezi mmoja, kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Na hawana kazi kwa sababu hujawasomesha. Umewapeleka vishule vya kawaida kawaida, hukusimamia elimu yao, hukuwekeza kwenye elimu yao, wakaishia hapo madarasa ya chini, wakaishia hapo. Sasa wamekuwa watu wazima, hawana biashara, hawana kazi, hawana chochote, wanawayawaya, watakachokiangalia ni nyumba ya baba yao. Sasa hatari iliyoko unakuta watoto wako 10, wako 20. Kajumba hata kakiuzwa milioni 100, wakiwa 10 watapata milioni 10 10. Na haitawapeleka popote. Ni lazima ujue kwamba kuna wakati wa kusomesha. Kwa hiyo naweza nikaishi kwenye nyumba ya kupanga, kwa sababu nalipa ada. Huenda kila mwaka unatoa milioni 10 ya ada au unatoa milioni 5 za ada. Sasa huwezi kujisqueeze kwa kulazimisha, ngoja nijenge nyumba, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki. Unaweza kujikuta umeingia kwenye madeni. Na watu wengi wamekuwa wachoyo, hasa Wakristo, hata walioko hapa kanisani, kwa sababu ya mawazo. Nisikilizeni, wekezeni kwa hawa mabinti hawa, wekezeni kwa hawa vijana, watakapokuwa wasomi. Hizi fedha ambazo unaziwekeza mpaka anamaliza masomo, ukizipigia hesabu labda milioni 80 au milioni 100, yeye anaweza kuja kuzitengeneza kwa mwaka mmoja tu. Leo kama umemweleza vizuri mtoto wako akawa pilot, anarusha madege, Boeing Dreamliner 787, mwanao wa kike anarusha ndege. Lile ndege akilinyanyua hapa tu, akatua zake Paris. Sio hela ya kawaida. Sio hela ya kawaida. Ni hela ya kutosha. Lakini kuna mtu aliwekeza. Nilikuwa nimeona kwenye ndege moja, kijana alikuwa pilot wa hiyo ndege kubwa. Mama yake mzazi kumbe alikuwa amesafiri kwa ndege hiyo hiyo. Kwa hiyo mama akakaa tu, hajui kama ndege hiyo anayopanda atakayekuwa pale. Unajua ndege ziko hivi hapa kama mjui. Ndege ukirusha ndege kutoka hapa kwenda mfano Paris, wewe urudi na hiyo ndege. Umeelewa? Nyinyi mkitua tu pale, ile crew nzima inakwenda hotelini. Kuna crew nyingine ambayo ilitoa ndege jana ndio inachukua ile ndege. Hiyo mwelewe. Ni mara chache sana ile pilot anarusha ndege na kurudi, ni zile ambazo zikitua zinabaki hapo hapo kupakia abiria na kuondoka. Lakini kwenye last destination mara nyingi ndege ile itageuza, lakini utakuja kuondoka na nyingine. Fuatilieni mtajua haya mambo. Kwa hiyo hakujua kama mwanae atakuwa siku hiyo anarusha hiyo ndege. Lakini mtoto alijua kwamba mama yake atapanda hiyo ndege. Kwa hiyo baada ya kuingia mle kwenye ndege, alipoanza kutoa matangazo na nini na nini, ndege lilipoanza ile kika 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 kika, akamtambulisha mama yake kutoka kule chumbani kwamba mama yangu yumo katika hii ndege ambaye leo ataruka pamoja na sisi. Akaiweka ndege kwenye ndege kuna kitu kinaitwa automatic.
Yaani unaweza ukaiacha inatembea yenyewe. Umeelewa? Ukiweka hapo, yani umeshaseti kila kitu, unaweza ukasinzia kidogo. Inakwenda yenyewe. Kwa hiyo akatoka, akabeba na zawadi, akaenda mpaka kwa mama yake alipokaa, akambusu, akampa zawadi, akamwambia mama, nakupenda sana. Wewe ndio ulinifikisha hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mama aliwekeza. Na sisi lazima tuwekeze. Lakini kama tunajisahau na kutaka kukimbilia kimbilia vitu ambavyo ni vizuri lakini kwa wakati wake. Sio kwa kuvirukia rukia. Ni vizuri lakini kwa wakati wake. Kalebu hakurukaruka, alitulia mpaka alipofika miaka 85, anaangalia jinsi ambavyo taifa lile lote limevuka Yordani, anaangalia jinsi ambavyo mambo yametulia, anamwangalia Yoshua anatawala vizuri, anaangalia nchi imetulia, hakuna tena watu wa kutoka Ai, hakuna tena watu wa kutoka Yeriko, watu wanakula nchi. Ndio sasa akasimama tena mbele ya Yoshua akamwambia, sasa huu ni wakati wangu. Mwambie jirani yako, huu ni wakati wangu. Mwambie mwingine, huu ni wakati wangu. Wakristo wanapaswa kuepuka papara. Wakristo wamekuwa ni watu wa papara. Ukimwahidi kitu anapaparika, usipaparike. Tulia, subiri, ngoja. Sasa aliposimama kwa Yoshua, mstari wa 11, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliponituma, kwa nguvu zangu, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa, sema basi sasa, sema basi sasa, unipe mlima huu ambao Waanaki, mbona usemi ambao Waanaki, asema nimekuja chini, ngoja. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Asemi tu Musa alisema, lakini ni Bwana alisema. Ndio maana nakwambia hivi, tangu siku ulipomwamini Yesu ambaye ni Bwana kwenye maisha yetu, ahadi zote zinakuhusu. Nasema ahadi zote zinakuhusu. Whether ulikuwa unajua au ulikuwa hujui, zinakuhusu. Hapa anasema basi Bwana ndiye alikuwa ameahidi kupitia Musa, sasa unipe mlima huu ambaye Bwana huyu alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walipokuwa huko na miji iliyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Mstari wa 13, Yoshua akambarikia akampa Caleb huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi hata leo. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Mwambie jirani yako kuna vitu hutavipokea isipokuwa mpaka umekaa muda mrefu kwa Bwana. Kwa hiyo kukaa muda mrefu usihesabu kuwa ni tatizo. Haya, mchungaji, nimengoja muda mrefu kuolewa. Hiyo sio tatizo. Kuna vitu vinakutaka ukae muda mrefu, usubiri muda mrefu, ungoje muda mrefu. Sio tu unakuja kanisani kwa lengo tu, ngoja niende huko nikatafute mtu wa kumuoa, niende huko nitafute mtu wa kuoa. Sio kwenye kanisa. Sio kwenye kanisa. Anasema ni kwa sababu nilimwandama Bwana kwa moyo wote. Kwa hiyo imempendeza sasa Bwana unipatie mlima huu. Biblia inasema Yoshua akambariki, Akampa Caleb mwana wa Yefune Hebroni yote. Leo ni siku ya kuudai mlima wako. Nasema leo ni siku ya kuudai mlima wako, na utamwambia Bwana, nimetembea na wewe, kama ni miaka 5, kama ni miaka 10, kama ni miaka 20, kama ni miaka 30, kama ni miaka 40, utamwambia Bwana, nataka mlima wangu. Utamwambia Bwana, nataka mtoto wangu. Utamwambia Bwana, nataka. Mimi sasa kusema mume wangu anaogopa. Ni nyinyi wanawake ndio mnataka waume zenu. Mimi nataka mke wangu. Sema amina. Sema amina. Leo utamdai Bwana mumeo na kumwambia Bwana, kumbuka uliponiokoa na umri wa miaka 21 na sasa nina 28. Utamwambia Bwana, kumbuka uliponiokoa na miaka 19. Nimesoma, nimejiendeleza, sasa nina 30. Sasa Bwana nataka Unataka, unamdai Bwana. Kama ni mwenzi wako unamdai. Kama ni ugonjwa umekaa na wewe muda mrefu, unamwambia Bwana, tazama jinsi ambavyo huu ugonjwa umetembea na mimi muda mrefu, sasa nataka uzima wangu, nataka afya yangu, nataka baraka zangu. Leo unakwenda kudai, unakwenda kudai kinaganaga, wala usione aibu, wala usijisikie vibaya. Unamwambia Bwana, hili ndilo dai langu, nimetembea na wewe, nimekuandama. Tena kama kuna watu mliokoka wote na unajua kwamba waliacha wokovu, leo utamkumbusha Bwana. Unamwambia Bwana, dada fulani tuliokoka wote karudi nyuma, kaka fulani tuliokoka wote karudi nyuma, mimi nimekuandama mpaka leo, nataka mwenzi wangu, nataka mtoto wangu, nataka faida yangu, nataka biashara yangu, nataka kazi yangu, nataka maisha yangu. Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Nasema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Huo sio ubinafsi, ni haki yako kwa sababu umemwandama Bwana. Ni haki yako, sio umetembea na Bwana. Na usikubali shetani akudhulumu vitu vyako. Unajua nampenda Hezekia. Hezekia alipoambiwa anakufa, akaanza kuwaza mara mbili mbili, nakufa kufaje? Jambo lililomjia ya kwamba kuna watu wanataka kudhulumu miaka yangu, wanataka kuchukua miaka yangu, akaidai miaka yake. Usiamanike, usihangaike, ni kwenda mbele za Mungu kwa kishindo, kwa ujasiri, kama anavyosema Yohana. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, tunajua anatusikia. Leo ni siku ya kudai kiwanja, leo ni siku ya kudai nyumba, leo ni siku ya kudai mume. Wanawake hampo? Mbona sisikii sauti zenu? Visauti vya kinyonge nyonge. Nasema leo ni siku ya kudai mume, na leo ni siku ya kudai mke. Vijana hamna huo? Vijana hamna? Nasema leo ni siku ya kudai mke, leo ni siku ya kudai mke. Wale ambao mnasubiri watoto, leo ni siku ya kudai nani? Leo ni siku ya kudai nani? Watoto wako. Wale ambao mnasubiri mitaji, leo ni siku ya kudai nini? Mtaji wako. Leo ni siku ya kudai mahitaji yako. Tutadai. Nasema tutadai. Nasema tutadai. Hatutamruhusu shetani achukue miaka yetu. Hatutamruhusu shetani ampeleke mbali mume wako. Hatutamruhusu shetani ampeleke mbali mkeo. Pia hatutamruhusu shetani apeleke mbali watoto wako kwenye bange, kwenye ulevi, kwenye madawa ya kulevya. Hatutamruhusu kwa jina la Yesu. Nasema hatutamruhusu kwa jina la Yesu. Leo anadaiwa atake asitake, kama vile Ana alivyodai na sisi tutadai. Nasema tutadai. Kama Caleb alivyodai na sisi tutadai kwa jina la Yesu. Unamwambia Bwana, nadai yale maono, maono ya kanisa kubwa, nadai yale maono, maono ya biashara kubwa, nadai yale maono, maono ya PhD, nadai yale maono, maono ya profesa. Leo utadai kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utadai, Nasema utadai. Unasema Bwana, najiona nikiwa nimemiliki magari, nadai magari yangu, nadai magari yangu. Najiona namiliki apartment, namiliki manyumba ya magorofa. Uliona katika ulimwengu wa roho, leo uyadai kwa jina la Yesu Kristo. Uyadai kwa jina la Yesu Kristo. Uliona Jehova Shama amekukumbatia mtoto, shetani asiyekwambia huyo mtoto wa jini mahaba, majini mahaba hawatoi watoto. Sema amina. Unamwambia Bwana, mtoto wa kiume niliyemkumbatia katika ndoto namdai kwa jina la Yesu. Namdai kwa jina la Yesu. Mtoto wa kiume namdai, mtoto wa kike namdai, watoto na wadai. Kile ambacho umekiona katika ulimwengu wa roho leo unakidai kwa jina la Yesu Kristo. Nasema unakidai kwa jina la Yesu. Kuna vitu naviona lazima nividai. Kuna vitu naviona lazima nividai. Hiyo ni ahadi ya Bwana ameniletea katika roho. Hiyo ni ahadi ya Bwana ameniletea katika neno. Lazima nidai kwa jina la Yesu. Nasema lazima nidai kwa jina la Yesu. Lazima nidai. Wangapi watadai? Nasema wangapi watadai? Nasema wangapi watadai? Hezekia alidai uhai wake. Nasema Hezekia alidai uhai wake. Wewe pia utadai uhai wako, utadai afya yako, utadai nguvu zako. Hakuna ambacho utakiacha mikononi mwa shetani kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Isaya sura 38 mstari wa 9, Isaya 38 mstari wa 9 Biblia inasema haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, alipokuwa mgonjwa, akapona ugonjwa wake. Na alisema, katika ustawi wa siku zangu nitakwenda kuingia malango ya kuzimu, na nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Alidai miaka yake. Nasema alidai miaka yake. Shetani anachokifanya kwa baadhi ya watu, nisikilize. Shetani anachokifanya kwenye maisha ya baadhi ya watu, unapoanza tu kustawi, unapoanza tu kufanikiwa kwenye maisha, ndio sasa unashangaa magonjwa ya ajabu yanakujia. Unapoanza tu kuonekana kama unaanza kupata maendeleo, mara unasikia umepata ajali, mara siku kavunjika mguu, mara siku kavunjika mkono, mara siku kavunjika kiuno. Shetani amekuwa na tabia hiyo kwa baadhi ya koo, kwa baadhi ya familia. Unapoanza kuelekea kwenye mafanikio, ndio kisukari kinakuja, presha inakuja. Ilimtokea Hezekia wakati akiwa anastawi kama mfalme wa Yuda, anafanikiwa kama mfalme wa Yuda, kabla hajawa mfalme wa Yuda kupata haya magonjwa. Wakati anastawi ndio magonjwa ya mauti yakamfuata. Hezekia akasema, katika ustawi wangu nawezaje kwenda kuzimu? Katika ustawi wangu nawezaje kufa? Akadai miaka yake iliyobaki kwa jina la Yesu. Leo tutadai miaka yetu iliyobaki. Tutadai siku zetu zilizobaki. Kama unajua umeishi miaka 60, unamwambia shetani kuna 30 ijayo. Unamwambia ibilisi kuna 40 ijayo. Unamwambia shetani kuna 50 ijayo. Kama Yoshua aliishi miaka 110, kama Kalebu alisimama akiwa na nguvu na miaka 80, utasimama ukiwa na nguvu kwa jina la Yesu. Utasimama ukiwa hodari kwa jina la Yesu. Kama leo unahisi nguvu za mwili zinaanza kuisha kwa sababu ya pressure, leo dai uzima wako wa mwili kwa jina la Yesu. Dai uzima wako wa moyo kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaodai miaka yao? Wako wapi watu wanaodai waume zao? Wako wapi watu wanaodai wake zao? Wako wapi watu wanaodai baraka zao? Wako wapi watu wanaodai fedha zao? Nataka umpazie Bwana sauti mchana wa leo. Umpazie Bwana sauti siku ya leo. Na mwambie Bwana ninadai. Mwambie Bwana ninadai. Mwambie Kristo ninadai miaka yangu, siku zangu, maisha yangu, biashara yangu. Dai kwa jina la Yesu. Dai kwa jina la Yesu. Dai kwa jina la Yesu. Be serious. Be serious before the Lord. Uwe makini, uwe umemaanisha mbele za Bwana, mbele za Bwana. Maanisha, dai siku zako kama Hezekia. Dai mlima wako, dai mlima wako kama Kalebu mwana wa Yefune. Dai biashara zako, dai nyumba zako, dai viwanja vyako, hata kama una malipo yako ambao unadai serikalini, ambao unadai kwa baadhi ya watu, dai kwa jina la Yesu, dai kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna nguvu inashuka. Kuna nguvu ya kupewa madai yako. Kuna nguvu ya kupewa madai yako. Kuna nguvu ya kupewa madai yako. Kama Yoshua mwana wa Nuni alisikiliza dai la Kalebu. Jehova Shama ni zaidi, Jehova Jire ni zaidi, Jehova Nisi ni zaidi, Jehova Shalom ni zaidi. Dai uzima leo, dai afya leo, dai uzima leo, dai baraka leo, dai uzima leo.
Tunadai kwa jina la Yesu, tunadai kwa jina la Yesu, tunadai kwa jina la Yesu, tunadai kwa jina la Yesu yale madeni ya muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atawasaidia wale tunaowadai wapate fedha, watupe kwa jina la Yesu, watupe kwa jina la Yesu. Leo ni leo, leo ni leo, lazima kieleweke, lazima kieleweke, lazima kieleweke, lazima kieleweke. Dai afya yako.